Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kusherekea Jumapili ya siku ya leo. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna habari mbaya na pia ni breaking news ambazo tumekuwa tukizipata kuanzia tarehe 20. Habari kuhusiana na ni nini ambacho kilikuwa kimepangiwa kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaongoza maandamano hapa nchini Kenya kupinga serikali ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2023. Mbunge wa Kapseret kutoka kule Bonde la Ufa Oscar Sudi, kuna habari ambazo alianza kuzizungumzia hivi majuzi, habari ambazo zimeanza kuleta mgawanyiko kati ya serikali ya Kenya Kwanza na chama cha ODM. Huyu Oscar Sudi alikuja na madai ya kwamba eti aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kumuua Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023 ili kusimamisha ama kuhakikisha kwamba hakuna maandamano yoyote ambayo yataendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na baada ya haya matamshi ya Oscar Sudi dhidi ya Rigathi Gachagua, chama cha ODM, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unajua kimejiunga na serikali ya Kenya Kwanza, hakiwezi kikaendelea kunyamazia mambo kama haya ambayo ni mambo mabaya ya kumlenga kiongozi wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo ODM, mtazamaji wangu, iliamua kumpeleka huyu Oscar Sudi kwenye ofisi za DCI na kumshtaki. Na kwa hivyo sasa ni jukumu la DCI kumuita huyu Oscar Sudi ambaye anasema ya kwamba ako na evidence Rigathi Gachagua akipanga na akizungumza vile ambavyo walikuwa wamempangia kumuangamiza ama kumuua kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023. Na baada ya chama cha ODM kuandika barua ikimtaka huyu Oscar Sudi ajiwakilishe pale kwenye ofisi za DCI na kuelezea zaidi kuhusiana na haya madai ya kuwa Rigathi Gachagua alikuwa anataka kumuua huyu Raila Amolo Odinga, Oscar Sudi inaonekana yeye hayuko tayari na wala hajajipanga kujipeleka pale kwenye ofisi za DCI, lakini kwa upande wake anashikilia kwamba yeye yupo tayari wakati wowote kama atahitajika kuandikisha huo ujumbe dhidi ya Rigathi Gachagua na kubainisha kwamba ni kweli kulikuwa na njama ya kumuua Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023 wakati alikuwa anaongoza maandamano ya Azimio la Umoja pamoja na kina Kalonzo Musyoka ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Oscar Sudi baada ya kuona ya kwamba ODM wameanza kumshinikiza ajiwasilishe pale kwenye ofisi za DCI ili kuandikisha statement, aliandika na kusema ya kwamba I have seen this letter from ODM asking me to record a statement with DCI regarding my claim that Rigathi Gachagua planned to assassinate Raila Odinga to end maandamano once and for all. I have the evidence. I am ready to produce it. So mtazamaji, unaona ni kweli huyu Oscar Sudi ambacho anakizungumzia ako na evidence ya kutosha dhidi ya Rigathi Gachagua kwa kupanga kumuua kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini sasa baada naye Oscar Sudi kuja na hizi ripoti za kuhusiana na mauaji ya Raila Amolo Odinga ambayo yalikuwa yamepangwa na Rigathi Gachagua, mambo ni kama yameanza kuchemka zaidi. Ni kama kuna jambo lingine ambalo hivi karibuni tutalijua, mtazamaji, kwa sababu kuna Mkenya ambaye anajulikana kama Edgar ambaye amelizungumzia hili swala la Oscar Sudi na vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kumuua Raila Amolo Odinga. Lakini hili jambo huenda likanyamaziwa na mtu yoyote asije akalifuatilia.
Edgar, mtazamaji wangu, kupitia pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X ametweet na kusema ya kwamba Oscar Sudi has claimed that Rigathi Gachagua attempted to orchestrate the assassination of Raila Odinga. Now, Gachagua is threatening to reveal who is responsible for the death of General Francis Ogolla. It is a case of ukimwaga mboga na mwaga unga. Kwa hivyo mtazamaji, unaona sasa hizi ni habari ambazo tumezipata kutoka kwa Edgar kuhusiana na vile ambavyo naye Rigathi Gachagua amejiandaa kukabiliana na haya madai dhidi yake kuhusiana na vile ambavyo alikuwa anapanga kumuua Raila Amolo Odinga pale mwaka 2023 ili kukamilisha maandamano ya Azimio. Na sasa unaona Edgar, mtazamaji wangu, anasema ya kwamba naye kwa upande mwingine huyu Gachagua amejiandaa kulipua ama kuexpose vile ambavyo mauaji ya General Ogolla yalifanyika. Kwani haya mauaji hayakuwa mauaji ya kawaida, kwa sababu kifo cha Ogolla, mtazamaji wangu, sisi kama vile ambavyo tunajua ni kwamba alipata ajali ya ndege na hapo ndio mauti yake yalitokea. Lakini habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu Edgar, inaonekana kuna mambo mengi ambayo anajua, na Rigathi Gachagua amesema eti atakuwa ana expose vile ambavyo mauaji ya General Ogolla yalitokea na ni nani ambaye alihusika katika yale mauaji ya General Ogolla. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya haya matamshi ya Oscar Sudi kuhusiana na ile njama ambayo ilikuwa inapangwa na Rigathi Gachagua kumuua Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023. Na pia Oscar Sudi, mtazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo aliyazungumzia, mambo ambayo yalikuwa yanapangwa na Rigathi Gachagua. Kwa mfano, Oscar Sudi anadai ya kwamba Rigathi Gachagua ndio alipanga watu waende wakavamie kule Northland nyumbani kwa Uhuru Kenyatta na mifugo ikaweza kuibiwa. Ni Rigathi Gachagua eti ndio alipanga vile ambavyo kijana wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakamatwa. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo Oscar Sudi anaendelea kusema ya kwamba ni huyu Rigathi Gachagua ndio alikuwa anatumika kuwaangamiza Wagikuyu wenzake ama kufanya kinyume na wenzake kutoka kule Mlima Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo huenda yakazidi kuwa moto zaidi endapo huyu Oscar Sudi ataenda pale kwenye ofisi za DCI na kuandikisha huu ujumbe dhidi ya Rigathi Gachagua kwa kupanga ama kwa kuhusika vile ambavyo walikuwa wanataka kumwangamiza Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023. Na pia ni nini ambacho kitatendeka endapo naye sasa Rigathi Gachagua, kama vile ambavyo Edgar amedai kwenye ile tweet yake pale kwenye mtandao wa X, ni nini ambacho kitatendeka endapo naye Rigathi Gachagua sasa ataamua kuexpose kwa Wakenya ni nani ambaye alimuua huyu General Ogolla pale mwaka wa 2023. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.